Tumewaambia usogee. So jisikia raha gani?
Wanamnyanyasa mama na kesi iko mahakama kuu, tunasubiria hukumu.
Ngoja. Kwa hiyo huyo mwanasheria hajui wewe unajua.
Kesi tunasubiria hukumu yako.
Ngoja
Ngoja usitoe. Mheshimiwa hajaomba.
basi kwanza.
Jibu maswali kwanza.
Wewe mwanaume ndugu yangu, kwa nini unaleta huzuni kwenye familia yako?
Na wanauza shamba ya mama kwa nguvu.
Tunachosema. Kwa hiyo mama ndo ana,
Wao ndio wanauza mama.
kwa hiyo mama haelewani na hawa, anaelewana na wewe.
Mapita wana.
Mama ndio huyu.
Yaani mama anaelewana na huyu tu, wengine wote watoto 9 waelewani.
Wengine wote wako nyumbani hawajaleta.
Wako wawili, mmekuja 8. Wewe ndo
Si wengine hawakuja.
Bibi, bibi, shikamoo.
unayependwa kuliko wengine. Mama ana miaka 86.
Pole. Hapa hapa.
Mtendaji asimamie. Huyu ndo anasema ndugu zake wote wa
Kesi ya majaji watatu itolewe.
Sasa tukienda hivyo tutafika mwisho. Hapana. Naelewa maumivu na hasira yanaweza akafanya ukaongea bila kunyamaza. Sasa hebu ngoja tuache kitu kinachoitwa ubinafsi. Wanasikiliza wenzako, wewe unataka upige kelele mama.
Mheshimiwa, aliyenivunjia nyumba yangu amesema hawezi
Subirini basi, sitaenda mmoja baada ya mwingine.
Nao utasikiliza.
Nyinyi mlikaa mmekutana na mwanasheria, kapitia kesi yenu. Kwanza sio jambo la baraka familia kuwa na migogoro. Hii ni aibu ndugu zanguni. Hata wewe bibi unajisikia fahari gani watoto wako wanalumbana?
Amesema nimelala na njaa.
Anasema nimelala na njaa kwa sababu mali yote anamkabidhi huyu, na
Mwaka jana alinyang'anywa mazao.
Wewe tu bwana piga kelele hapa.
mgao viongozi wa kijiji wameshiriki, wako hapa, tumewaleta.
Anana pargurgu balataho.
Sawa, hufiki nyumbani kwa sababu ya huyu
Balangwe
Yaani mama anampenda
anamiliki hizo mashamba
Kwekera
kijana
miaka yote.
ai.
wengine wote hawataki.
Na anataja kabisa mtoto tutaki
Yaani mazao kila mwaka ananyang'anywa, kila mwaka
Mheshimiwa anasema nimelala na njaa.
makaratasi tunayo, yeye anamiliki eneo letu ambayo sisi tumegawiwa, tunaomba tumiliki
ananyang'anywa.
Sogea kule.
mpaka maamuzi ya jaji ya tatu atoke. Zuia, tumeenda kuomba ofisi ya ardhi hii hapa kwa ajili ya mgogoro. Kila siku tuko kwenye ofisi ya mapolisi kila siku. Kwa nini anatusumbua?
Agabala anaheli anahedoza kunga balang dire.
Alafu anamrudia mama, anasema mtoto wa kike hana haki, na kama hana haki leo tunataka serikali ituambie.
Anasema kwamba wao wanakula mahindi, mimi nakula nalala na njaa.
Balang
Maana yeye anasema watoto wa kiume, yeye anatumia mali, msimamizi anatumia mali,
si mali ya mzee yangu.
Bibi basi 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 bibi.
Mali ya mzee, mali ya mzee yangu.
Bibi basi. Basi bibi.
Wewe acha. Wewe acha tu.
msimamizi anatumia mali, yeye anatumia mali, kila wote
Mwaka jana nakula mahindi yangu. Mimi inanima.
Nani amekunyima?
Hii watu hii kijana hii.
Watoto wote 8.
Naye.
Yaani mama hataki watoto wake, hataki watoto wake 9,
tuko hapa.
Mimi nalima.
anamtaka mmoja tu.
Anan dos inas balangule.
Hiyo haki iko wapi?
Mali imegawanywa.
Yana lima.
Tin tin hu kun hu ba ko lema.
Mahakama ishatoa hukumu.
Anan dos balaga
Asimamie na OCD kuzuia uvunjifu wa amani. Lakini mama anamtaka mtoto mmoja tu.
Na mna pesa mnaenda wapi?
Kwa hiyo inatokea mafarakano. Ndio shida.
Mna nini? Anatumia mali ya marehemu kutupigia vita.
Vijana wanachukua mahindi.
Ay morko kondo hatu.
Amwambia nyamaza basi.
Saya mama kati ki khatila ale ki riqas khatila ale.
Unamfahamu?
Simfahamu, ni kabila langu.
Anasema ulikoolewa, nenda kakuta mali huko.
Ni ndugu yangu.
Basi tushamwambia mama anyamaze. Sasa kakangu njoo. Wewe ndio wakusaidia. Mambo haya tu mawili. Hizi mali zote zinatafutwa. Na wewe kung'ang'ania mali ambayo wewe hujaitafuta kwa sababu ya baba. Wewe ni mwanaume. Fikiria baba yako angezaliwa akafa bila kuwa na mali, ungeishije? Fikiria sisi wengine ambao tumetoka kwenye familia ya baba zetu hawakuwa na mali wala hajasoma. Unajua kwenye familia msipojua namna ya kuishi kwa umoja, mkajenga upendo, hata hiyo mali yote heka zote ungezipata, itakusaidia nini kama ndugu zako wana maumivu? Wewe ndio kiongozi. Hata kupelekana mahakamani, narudia tena, kwa ngazi ya familia ni aibu. Tunaenda kuipa mzigo mahakama. Yaani swala la kupelekana mahakamani kwenye ngazi ya familia, kwani tusipendane tu tukamaliza migogoro yetu pamoja?
Hawataki kukaa.
Sasa kwa mfano kama wengine wenzako wote umebaki peke yako na mama,
Si wengine wako.
Na ukifika nyumbani hataki kwa sababu
Wengine wapo, alafu
Ndio nachosema.
tumemleta
tunasubiria hukumu.
Unaona, kwa mfano sasa hivi umejificha kwenye kichaka cha kwamba unasubiri nini? Hivi kweli hiyo hukumu ndio itawapatanisha familia? Ndugu zangu bana, mambo mengine haya ni hekima tu kakaangu.
Alafu tena mama yake.
Afu mali hizi zinatafutwa.
Mheshimiwa, kila mwaka mazao inanyang'anywa tu na msimamizi.
Wewe mtoto wa kiume, sikiliza basi.
Mazao yote inanyang'anywa. Polisi kila mwaka wanakuja, tunavuna mahindi yote inachukuliwa, wanauza.
Hayo yote mmetengeneza mlango wa shetani kuwavuruga.
Mama amemvunja mkono kwa ajili ya mazao yake, kila mwaka anaingilia.
Sikiliza basi. Mnavyoendeleza hii migogoro ndio mnatengeneza mlango wa shetani kufanya nini?
Anamfukuza mama aende kwao. Sasa mama kadai kwao.
Anayemfukuza mama aende kwa nani?
kiti hapa inajieleza.
Huyo kijana mwingine yuko wapi? Anadai msimamizi na mama kadai kwenu.
Mwanasheria hapo amewasikiliza, kaisoma kesi mpaka na hukumu.
Jamani,
Anasomea kesi ya mpinga ya ombi ndogo, kesi mama iko mahakamani.
haji kata yuko
Sawa.
Ndio, hiyo ni ombi la zuio.
Kwa hiyo wewe unataka uwe ni kesi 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 ndio furaha yako.
Hawataki kukaa.
Ah, ndio nasema ndio furaha yako.
Hapana.
Kakangu, nisaidie basi tuishi kwa amani.
Mheshimiwa, subiri hukumu ya mahakama kuu.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba huwezi kupata sehemu yoyote ya mwafaka na umoja.
Hawataki kukaa, wanamnyanyasa mama.
Haya, sasa hivi wakisema wako tayari kukaa,
hataki,
Tuko tayari kukaa.
hataki na
uko tayari kukaa.
Ndio.
Fanya hivi, dadangu, fanya jambo jema. Kesho njooni na mwanasheria waite wote, familia nzima na watendaji wale wa kata na OCD, tukae na mimi niwepo. Sawa kakangu, tutafute mwafaka. Yaani mimi unaona nahangaika, hata akitokea mimi sitaki kuona familia. Nataka familia iwe moja, ipambane na watu wengine wanaowaumiza. Lakini familia ikigombana, adui anaingia katikati.
mtendaji huyu hapa aongee kama yu mgongoro kila siku sisi tunahangaika.
Basi mtendaji kesho njoo, nataka tukae wote kwa pamoja tumalize kesi, sawa?
Aongee mheshimiwa, aseme tunapoteseka.
Kakaangu amesema yeye yuko tayari kukaa kikao. Tukikaa kikao hata huko tunaweza tukaiomba mahakama tusiipe mzigo kwamba familia imekaa imelizia mahakama ile. Dada yangu we. Kwa ni
Ngoja amalize na jamani mama.
Kesho basi kaka zangu, sawa? Kakangu wewe, naomba jambo moja tu. Tafuta amani moyoni mwako, alafu uwe kiongozi. Yako mambo sisi watu ugomvi na faraka mwasisi wake ni shetani. Tusimruhusu shetani aingie kwenye familia yetu.
Mheshimiwa, upande wa
Yubox TV.